Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Matukio Daima TV. Leo tupo na Mheshimiwa Alex Kimbe. Yeye ni amekuwa diwani wa kata ya Isakalilo, lakini ni meya mstaafu wa manispaa ya Iringa. Yeye ameingia madarakani tu kwa mara ya kwanza, afu moja kwa moja akawa meya. Watu wana nyota zao bwana. Tutazungumza mambo mengi mengi kuhusiana na yeye, lakini pia kuhusiana na mchakato wa uchaguzi unavyokwenda ndani ya chama chao, na pia tutazungumzia miaka yake mitano, nini ambacho amekifanya, na je, anafikiria kurudi tena au kuna. Karibu sana.
Asante sana. Nianze kujitambulisha kama ambavyo umeniambia, ninaitwa Alex Kimbe. Mimi ni meya mstaafu manispaa ya Iringa, lakini pia nimekuwa diwani wa miaka 5 katika kata ya Isakalilo, ambao kwa mujibu wa sheria siku mbili zilizopita tumepata barua rasmi kwamba mabaraza yamevunjwa na hivyo tuko mtaani, viti vya udiwani viko wazi kwa yeyote ambaye anataka kugombea.
Ndio. Vipo wazi.
Sio kama ambavyo ulivyosema kwamba watu kung'atuka ni shida. Nachoamini kwa nini umechaguliwa, maanake watu wamekuhitaji.
Wanasema zile nafasi mlizoacha wazi, zile vijana ambao tunalalamika hakuna ajira, basi zile ndio ajira.
Kwa hiyo ya zile ni sehemu ya ajira, lakini pia udiwani kusema kwa mujibu wa sheria sio ajira. Kwa hiyo kama unakimbia kwenye udiwani kwamba ni ajira, utakosea. Inabidi uwe na shughuli zako, halafu na ndio maana udiwani hauna mshahara.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira IRUWASA inawakumbusha wateja wake na wadau wa maji kuwa muda wa kulipa bili za maji za mwezi Juni ni kabla ya tarehe 25 mwezi huu wa 6 mwaka 2020. Tunaelekea mwisho wa mwaka wa fedha 2019-2020. Mteja hupaswi kuanza mwaka mpya wa fedha ukiwa na deni. Lipa bili yako ya huduma mapema ili kuiwezesha IRUWASA kukuhudumia ipasavyo. Epuka kusitishiwa huduma ya maji. Lipa bili yako leo. Vilevile IRUWASA inawakaribisha wateja wake wote waliokatiwa maji kutokana na madeni ili kurudishiwa maji kwa kulipa sehemu ya deni na kiasi kitakachobaki kitaingiwa makubaliano ya kulipa kidogo kidogo. IRUWASA inawashukuru sana wateja wake kwa kuiunga mkono katika kipindi chote cha mwaka huu unaoishia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kumbuka kulipa bili yako leo.
Mitano ambayo umekuwepo madarakani, wananchi wamekuamini.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho wewe unaona kwamba kilikupa tabu sana katika kichwa chako, hasa katika kuwatetea wananchi wako wa kata ya Isakalilo?
Niseme hakukuwa na jambo gumu. Unapokuwa kiongozi unakuwa na majukumu makubwa sana na lazima uwe na uwezo. Kwa mimi binafsi nilipokuwa kiongozi wa kata Isakalilo, hakuna jambo ambalo ilikuwa ni gumu, ila kulikuwa na changamoto nyingi kwenye kata ya Isakalilo ambayo kimsingi nilizitatua sana, na nilizitatua sio kwa nguvu zangu mimi, nilizitatua kwa kushirikiana na wananchi pia. Tulikaa pamoja pale ambapo palihitajika fedha, tulikaa na kuchanga fedha na hatimaye tumetatua mambo makubwa sana. Nakumbuka mwaka 2015 tunapoingia kata Isakalilo, ile kata ilikuwa haina sekondari kabisa, lakini ilikuwa haina ofisi ya kata, lakini ilikuwa haina upungufu wa madarasa kwenye shule ya msingi ya Njia Panda, lakini nyumba zetu zilikuwa hazijapimwa.
Ofisi ya kata.
Kwa wakati tumekaa kwa pamoja na wananchi, haya matatizo yalikuwepo makubwa sana, lakini namshukuru Mungu, tumefanikiwa kujenga shule ya sekondari ambayo natarajia mwakani itazinduliwa, na ile shule wamejenga wanaisakalilo wenyewe. Lakini tumefanikiwa kujenga jengo kubwa la kisasa ambayo ni ofisi ya kata ya Isakalilo, lakini tumejenga madarasa 4 shule ya msingi Njia Panda. Lakini kuna jambo kubwa ambalo tumelifanya. Kata ya Isakalilo ilikuwa ni kata pembezoni, ilikuwa haijapimwa kabisa. Kwa hiyo tumepima nyumba zaidi ya 13,000 ambazo kimsingi wananchi sasa wamekuwa na hati zao, wanakopa fedha benki, lakini pia wanamiliki ardhi. Kwa hiyo tumefanya mambo makubwa ambayo kimsingi tulishirikiana na wananchi. Kwa hiyo sikuona kama kuna jambo kubwa sana ambalo mimi binafsi lilikuwa ni kero kwangu.
Lakini ukiangalia kwa wananchi wako wa kata ya Isakalilo, ukiwapima kwa uchumi mmoja mtu mmoja mmoja, unaona wapi katika miaka yako ya mitano?
Ndio. Tunazungumza baadhi ya uchumi wa kuwapima kwa wananchi, huwezi kuwapima kwa kata moja. Uchumi kwa manispaa Iringa tunaweza tukapima kwa ujumla, lakini kimsingi niseme wananchi wa kata Isakalilo wana uchumi mzuri sana. Ninaposema wana uchumi mzuri, kata Isakalilo ni moja ya kata ambazo zilikuwa ziko pembezoni. Miaka 5 ilikuwa ni pori. Kwa unakuta watu wengi wanakuja kujenga kule, na watu wanakuja kujenga kule asilimia kubwa ni watu ambao wenye uwezo wao. Na pia ukitazama zile nyumba zao ni nzuri, kwa unajua huyu mtu kajenga nyumba yenye thamani milioni 40, milioni 50, maana Pia na uchumi wake ni mzuri.
Ni uwezo wao.
Lakini hii pia kwangu ilikuwa ni fursa. Ilikuwa ni fursa kwa sababu nilikaa nao hawa watu wenye uwezo, watu wenye pesa, na niseme tu walinisaidia sana hasa kufanikisha kwenye miradi mingi ambayo kimsingi tumetekeleza. Kwa kimsingi niseme hivi, kata Isakalilo tuna mitaa kadhaa kama miwili mitatu ambayo ile mitaa ndo ya kwanza kutizama, mfano Kihodombi, tuna Kihodombi B na kule Isakalilo kule chini ndio mitaa pale pekee pia inapata zile fedha za TASAF.
Ndio.
Ndio mitaa ambayo kidogo ina watu ambao wana hali ya chini.
Okay.
Lakini ukitazama maeneo mengine makubwa, watu ni wageni, ni wahamiaji, watu wamekuwa ni waelewa. Kwa hiyo kwa kiongozi ambaye anajitambua, ilikuwa ni fursa kwake pia.
Na pengine sasa wewe kata yako ilikuwa ina mchango gani katika kuingiza mapato?
Kata Isakalilo ilikuwa na mchango mkubwa sana katika kuingiza mapato ya halmashauri, na niseme tu moja ya kata ambazo zina mchango mkubwa ni kata ya Isakalilo pamoja na kata ya Nduli. Kwa kata ya Isakalilo ni ya kwanza kabisa kuleta mchango kwenye halmashauri. Tuna vyanzo vikubwa vya fedha.
Mfano?
Mfano upatikanaji wa tofali zote katika manispaa ya Iringa za kutengenezea nyumba zinatoka kata ya Isakalilo. Maanake watu wanafyatua tofali kule Ruaha kule, kwa hiyo halmashauri imekuwa imekusanya kodi nyingi sana kwa ajili ya ile kazi. Lakini uje utengenezaji wa kokoto katika manispaa yetu ya Iringa, kokoto zote zinatoka kata ya Isakalilo. Kwa hiyo pia hiyo imekuwa ni sehemu kubwa sana ya chanzo kikubwa katika pato la kata kwenda kwenye halmashauri. Lakini uje pia swala la mchanga, kama unavyofahamu tunazungumza ujenzi, kuna vitu vingi.
Ujenzi.
Kwa kimsingi kata ya Isakalilo imekuwa ikileta mchango mkubwa sana kwa halmashauri.
Unaamini kwamba maendeleo ya kata yako yanaendana na kile ambacho kinachoingizwa au kuna kata yako inapunjwa kidogo, yani inaingiza kikubwa afu inapata kidogo?
Tukija kwenye mgao sasa ni jambo jingine. Tunavyokusanya kama halmashauri, mapato yakishakusanywa hatutizami tena kata ambayo ilikusanya sana. Sisi tunaamini sisi ilikuwa tu ni halmashauri. Kwa kwenye mgao tunatizama wapi kuna hitaji kubwa zaidi, ndio ambapo tunapeleka miradi. Kwa hiyo kuna miradi ambayo kimsingi kama halmashauri ilisapoti kwenye kata ya Isakalilo. Tulipata fedha takriban shilingi milioni 15 kwenye shule ya sekondari Isakalilo, lakini fedha nyingine zote tulitumia nguvu za wananchi. Lakini pia tulipata zaidi ya milioni 20 kwenye ujenzi wa madarasa katika shule ya msingi Njia Panda. Kwa mimi naamini pia halmashauri ilirudisha ile fedha ambayo kimsingi wananchi walikusanya kwenda kwenye halmashauri, na zingine pia tusaidia kata za Kitiru pamoja na maeneo mengine.
Wakati ukiwa meya, inasemekana kwamba umekuwa ukijipendelea sana kwenye kata yako, yaani ukiwa kuna miradi fulani basi unavutia sana upande wako na ukijipa sana huko ukiachana kata zingine. Kuna ukweli wote?
Niseme tu jambo moja. Kwa kweli nitakuwa mwongo. Ukiwa kiongozi mkubwa, ukiona umesahau kujenga kwako, wewe ujue huna akili na wewe sio kiongozi bora. Hii lazima lifahamike. Tumeona kwa Mheshimiwa Rais kule Chato sana. Kuna vitu vizuri sana. Kapeleka mbuga ya wanyama, kajenga mahakama kubwa, kuna miradi mikubwa ya maji, kuna chungu zima miradi inakwenda sana. Sio anajipendelea. Ndio nafasi itakuwa, yani watu wa Chato wangemshangaa Mheshimiwa Rais kama endapo Chato singeendelea kwenye kipindi hiki, si ndio? Sasa mimi nilikuwa ni meya. Maana yake kwenye kamati ya kugawa fedha kwenye kata mimi ndio mwenyekiti. Yaani watu wa Isakalilo wangenishangaa sana miradi singejengwa kule kwangu. Kwa hiyo hizi ni fursa za kawaida kabisa. Lakini tuseme ni kata ipi ambayo fedha zijaenda? Hilo ndio swali la msingi. Kwa hiyo unakuta katika kata zote 18 fedha zilikuwa zinaenda na miradi ilikuwepo. Kwa hiyo kwa kuwa Isakalilo ni sehemu ya kata 18, kilichofanyika ni kitu cha kawaida, lakini kumbuka kwamba zile fedha hajala kimbe zimeenda kwa wananchi ambao na imani wamefurahia kabisa matunda ya diwani wao.
Tukirudi katika sakata lako la kung'olewa umea kabla ya muda wako, unaamini ule mchakato uliendeshwa kwa kuzingatia taratibu na kanuni?
Mchakato ule kila mmoja anaufahamu. Dunia iliona, Watanzania waliona, haukuwa, ulikuwa ni haramu. Ulikuwa ni haramu kwa sababu ukikumbuka hata siku ya mwisho, siku ya uchaguzi sana, sheria ilikuwa inataka meya aondolewe kwa kura ya 2 ya 3 ya wajumbe wote. Wajumbe waliopiga walikuwa kura walikuwa 26. 2 ya 3 ya 26 ni wajumbe 17. Kura zilizopiga za kunikataa mimi zipo 14, maana yake kulikuwa na deficit ya kura 3. Lakini msimamizi wa uchaguzi ambaye ndio mkurugenzi ndio alipaswa asimame na kutangaza matokeo. Lakini dunia iliona anasimama mwanasiasa, naibu meya ndio aliosimama na kutangaza matokeo. Kwa kimsingi ule mchakato ulikuwa haramu na nilikuwa na uwezo wa kuto kukataa, kuto kuondoka kwenye nafasi ile. Lakini nilifika mahala nikatumia busara, kwa kuwa naipenda Iringa, nikaona vinginevyo nikisema nikomae hapo manake vikao vitafanyika, watu watakosa huduma. Basi nikaamua tu ni resign kwa sababu niliona nafasi tunapewa.
Lakini hizi nafasi zikitukisha muda wetu tunarudi tunakuwa wananchi wa kawaida. Kwa kimsingi mchakato ulikuwa ni haramu sana sana.
Kuna profesa mmoja anaitwa Profesa Nyamubi pale Chuo Kikuu cha Tumaini alisema mtu kama unaona haki yako inaporwa alafu ukaiacha tu kwamba yani uifuatilii wala yani unasema basi tu, manake wewe unawezekano wa matatizo katika. Sasa wewe unaonaje, kwa nini haki yako unaona kabisa imenyang'anywa alafu katulia tu? Je, utaweza kuwatetea wananchi ambao haki zao kila siku zimekuwa zikidhulumiwa huko mitaani?
Nadhani hoja ya profesa ilikuwa ni nzuri sana. Anaposema haki yako ikinyang'anywa, pengine alikuwa hamaanishi hilo jambo. Kwa mfano mimi nimeibiwa hii simu, wewe ndio mwizi nimekuona, halafu niseme kwamba basi kwa sababu nimeiba simu yangu mimi nikuache, hiyo ndio haki yangu.
Niache. Yeah.
Lakini kumbuka ile jambo lilikuwa lina maslahi kwa wananchi wa manispaa ya Iringa walio wengi, wananchi zaidi ya 150,000. Kwa lazima mtizame jambo hili lina maslahi yapi. Mimi ukiniibia simu yangu, maslahi yangu ni mimi peke yangu. Lakini jambo la uongozi lilikuwa lina maslahi ya wananchi walio wengi.
Lakini waliokutoa ni wachache. Yeah. Waliokuweka ni wengi, waliokutoa ni wachache. Kwa hiyo unaamini waliokutoa ndio ambao walikuwa mbeba maslahi makubwa?
No, ningesema kwamba niendelee kuwa kukaa kwenye pale ofisini. Maana yake kulikuwa kuna migogoro kama ambayo tuliona Dar es Salaam. Dar es Salaam mpaka leo mwishoni hakukuwa na vikao vyote vya kimaamuzi. Na kama unavyojua halmashauri inaendeshwa kwa vikao vya maamuzi ya baraza la madiwani. Kwa mimi nitizama maslahi mapana ya Wanairinga, maslahi mapana ya halmashauri yetu. Ndio maana nilifika mahala nikaona ni resign. Lakini pia ilikuwa ni heshima, sio ilikuwa tunagombeana nafasi, yani kugombeana na kugombana kisa umea kwangu niona kama ni fedha, si ndio? Nikaona wananchi wa Isakalilo walinichagua kuwa diwani, nitabaki na msimamo na kuwa diwani, na tena namshukuru Mungu nimemaliza juzi vizuri na niko salama kabisa.
Baraza la madiwani kwa mujibu wako unasema kwamba limevunjwa.
Ndio.
Ndio. Aina ya uvunjaji wa baraza kipindi hiki wakati huu unauchukuliaje? Ni uvunjaji sahihi au kuna taratibu ambazo zimekiukwa?
Ukisoma sheria zipo wazi. Baraza la madiwani linavunjwa kwa mujibu wa sheria. Na sheria inasema kwamba baraza la madiwani litakuwa livunjwe siku 7 kabla ya bunge halijavunjwa. Na waziri mwenye dhamana anapaswa kuandika waraka kwa mkurugenzi na kuna taratibu za kuvunja mabaraza ya madiwani. Lakini kilichofanyika mwaka huu ni kitu cha ajabu sana. Baraza la madiwani halijavunjwa pase.
Tutuambie imefanyika kitu gani?
Halijavunjwa. Kilichotokea, mkurugenzi aliandika barua. Aliandika barua kwamba baraza la madiwani kikao ni kesho kutwa, madiwani mje kwa ajili ya kutizama ni nini, kwamba hawakuamini kama ndio muda umeisha. Unajua kwa kiongozi lazima ujue kwamba kuna muda mara muda unaisha.
Yeah.
Sasa wao waliamini kwamba wakigoma kuvunja baraza la madiwani watabaki kuwa na mamlaka.
Unaisha. Yeah.
Lakini mkurugenzi baada ya kuona juzi bunge limevunjwa, akaandika barua kwa kila diwani kwamba wewe sio diwani tena, unapaswa kukabidhi nyaraka za serikali.
Yeah. Yeah.
Ndio biashara ikawa imeshaisha hivyo.
Nyaraka za serikali pamoja na magari ya gari la serikali.
Pamoja gari ya serikali, kuna mihuri tulipewa kama mwenyekiti wa ODC kwenye kata zetu.
Yeah.
Basi kwa mchezo umeshaisha sasa hivi.
Kwa hiyo saizi hapo mpo watupu.
Sasa hivi tuko watupu sasa hivi na viti viko wazi, kila mtu mmoja anaweza kagombea tena.
Sasa ni raia, viko wazi. Na nikirudi kwako, hii miaka 5 unajiona una nafasi tena ya kurudi au unatamani kurudi tena?
Ndio. Kimsingi ni nagombea tena.
Unagombea tena?
Lakini chama changu kikinipitisha kuwa mgombea.
Wengine wanasema kwamba unagombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kuna ukweli?
Kimsingi siwezi nikagombea Chama cha Mapinduzi. Na sababu nyingi sana.
Kwa nini?
Kuna sababu ipi kwenda kugombea Chama cha Mapinduzi? Wakati mimi wananchi waliniamini nikiwa Chadema, nikawa diwani, baadaye nikawa meya. Yani sasa nataka nikagombea Chama cha Mapinduzi, kuna nini huko? Lazima unishawishi sana, kuna nini cha ziada? Lakini la pili, mimi ni kati ya watu ambao huwa napenda kuhoji.
Lakini watu
Kwa bahati mbaya ukiwa Chama cha Mapinduzi, hata kama unafahamu hii hapa ni Samsung, utaambia sema hii hapa ni Nokia.
Yeah.
Sasa mimi siwezi.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi natamani niseme ukweli.
Lakini watu wanasema bwana, jamani, Mheshimiwa Kimbe pale msimuone yule ndani ni CCM lakini nje ni Chadema. Yaani wewe moyo wako upo CCM kabisa.
Niseme jambo moja, wana haki ya kusema. Lakini kati ya jambo ambalo mimi binafsi lilinijeruhi na liliniuma ni katika mchakato wa kunitoa kuwa meya. Mimi niliahidiwa kwamba nibaki CCM na nitabaki kuwa meya. Lakini fikiria niacha maslahi hayo.
Nani aliyekuahidi?
Sikwenda nilishasema kwenye vyombo vya habari.
Alikuahidi nani?
2016 nilishaisha vyombo vya habari. Nikatamka mpaka watu ambao walikuja kunishawishi kwa majina. Na huwa sipendi sana kurudia kwa sababu tayari nishafanya vitu na watu wakienda kwenye YouTube hizo taarifa wanaziona. Kwa hiyo kimsingi mimi nitagombea kwa nafasi hii ya Chadema kama chama changu kitanipa ridhaa.
Lakini ngoja nikuulize, waliokushawishi uliona wanafanya makosa au Kuna kosa kumshawishi mtu?
Ndio. Wao kutoka nyumbani kwao kuja kunishawishi hawakuwa na makosa.
Yeah.
Na mimi pia kuto kukubali au kukataa sikufanya makosa. Kwa mimi ni kati ya sehemu ambayo mtu ambao walikataa. Ya tofauti watu wengine ambao walikubali na hatimaye waliuza utu wao. Unajua saa nyingine utumwa ulishaisha, si ndio?
Utumwa haupo tena.
Utumwa ulishaisha toka mwaka 61. Sasa leo thamani yako wewe mtu kifanisha na fedha, kimsingi ni aibu kubwa sana. Kwa mimi duniani ninaamini sana heshima, ninaamini sana kwamba fedha zinatafutwa. Naamini mjasiriamali, yani hizo fedha mimi kwangu za kula nazipata kama kawaida, wala sina hata shida nazo kabisa. Lakini tutuze heshima, lakini pia tutuze heshima ya wananchi ambao kimsingi walituchagua.
Kwa sasa hivi nipe hali ndani ya chama chako sasa, kwa sababu sasa hivi Iringa inaonekana kabisa kwamba Chadema iko hoi bin taban.
Ndio.
Ipo hoi. Mchakato upoje mpaka sasa hivi ndani ya chama chako kuhakikisha kwamba mnavuka uchaguzi salama kabisa na
Ya, ninafurahi swali lako. Sijajua umetumia vigezo vipi unavyosema Chadema iko hoi. Ya pengine
Sasa tunaona tofauti na mwanzo zile, alafu pia kuna mabaadhi ya madiwani wengi waliotoka Chadema wamehamia CCM.
no. Sasa hivi tulikuwa tuna tatizo la corona.
Yeah.
Ndio maana hakukuwa na mikutano yoyote. Lakini nafahamu mikutano yote ambayo inatishoga mjini hapa. Wewe mwenyewe unafahamu muziki wa Chadema ni muziki mwingine. Leo tukiitisha mkutano pale watu wanaojaa sio kawaida. Lakini Chama cha Mapinduzi kikiitisha mkutano watu hawapo. Hayo ndio majibu ambayo mimi naweza nikasema kwamba Chadema iko hoi au CCM iko hoi. Sasa labda mwenzangu na majibu, lakini kimsingi Chadema Manispaa Iringa tumejipanga vizuri sana. Ya tumejipanga na tutashinda halmashauri tena kwa mara ya pili, na wapiga kura wapo, wapiga kura wanatuamini. Na niseme tu ule uhuni uliofanyika kwenye serikali za mitaa sasa hivi hauwezi kufanyika kwa sababu wenye viti wa mitaa ni watu wadogo sana. Yaani chukulia mimi Alex Kimbe diwani alafu meya, alafu mtendaji wangu wa kata anaambia jina lako tumelikata. I see. Hivi haiwezekaniki.
Kwa kwenda kwa kumalizia,
Ndio.
tayari umeshatangaza nia ya kugombea mara ya pili.
Ya, nimeshatangaza kwenye chama changu, lakini tupo wengi, kwa hiyo mchakato mpaka sasa hivi wagombea kwenye kata yangu wako watatu.
Mpo kama wangapi mpaka sasa hivi ndani ya chama? Watatu.
Lakini tuna bado wiki mbili, watu wanaweza katia nia. Kwa hiyo nitaingia kwenye mchakato.
Utakuwa radhi kwa maamuzi yote ambayo yatafanyika ndani ya chama chako? Ikatokea bwana jamani, sasa upumzike, tuna huyu mwenzetu, utaunga mkono?
Kwa kweli nitaunga mkono, wala sina tatizo. Na kwa bahati mbaya mimi ni kati ya watu ambao huwa si wa roho madaraka. Ya, kwa hiyo mimi nitaridhika kabisa. Na ndio maana niliachia nafasi ya umea. Si ndio? Ilikuwa sio kati ya watu ambao walikuwa wanapenda roho madaraka. Ilikuwa mtu anapenda roho madaraka basi ungeng'ang'ania uende kupata maslahi yako, lakini kimsingi mimi ni kati ya watu ambao hawaamini kwenye hilo pia.
Nikikwambia uyataje mazuri ambayo unahisi Rais Magufuli amefanya katika kipindi chake cha miaka 5, utasema nini wewe kama Chadema?
Unaniambia nitaje moja, nitaje matano. Maana ukiniambia matano unaweza kuona labda nalo moja au sina kabisa.
Hata lolote ulilonalo.
Ya, lolote nakubaliana. Jambo moja kubwa ambalo kimsingi mimi naona Rais Magufuli amelifanya kwenye serikali hii ni kuweka nidhamu kwa watumishi wa umma. Hilo kwa kweli naona kalifanya vizuri. Lakini mambo mengine hali mbaya sana.
Ukimwambia umpe ushauri mmoja tu.
Kwa kweli ninashindwa kwa sababu kuna wataalamu watoa ushauri, lakini kimsingi kuna vitu ambavyo pia serikali imefeli. Sasa tunapozungumza ubaya pia tuzungumze na mambo ambayo wamefeli.
Amefeli.
Kwa mfano serikali ya awamu ya tano inasema 2025 Tanzania inaenda kwenye uchumi wa kati. Lakini tokea mwaka 2015 serikali inachukua madaraka ni kwamba nchi yetu ilikuwa inakuwa kwa uchumi wa 7%. Juzi Waziri Mpango bungeni anaposoma hotuba bado ameeleza Tanzania kwamba uchumi wa nchi unakuwa kwa 7%. Maana yake kutoka 2015 mpaka 2020 kilichofanyika hakipo kwa takwimu ambazo wamesoma wao. Sasa wasiwasi wangu ni nini? 2025 tutafikeje kwenye uchumi wa kati ikiwa miaka mitano yote sana bado tunakuwa kwa uchumi wa 7%? Kwa mimi binafsi naona hili pia ni tatizo kidogo.
Asante sana. Tunazungumza na meya mstaafu wa Manispaa Iringa Alex Kimbe, ambaye pia amekuwa diwani wa kata Isakalilo kwa miaka 5. Ameonyesha nia ya kurudi tena. Sisi tunawachia wananchi, sisi hatusemi chochote, hatuongezei, hatutii neno. Tunawachia wananchi ndio watakao sema kwamba bwana, wewe ulifanya jema, basi ya kupasa uendelee kukaa katika kiti chako. Kama umefanya jambo baya, basi sisi tunaona nguvu yetu ya umma ikurudishe nyuma. Tutakuwa tunaendelea kuzungumza naye kadri vile michakato ya ndani ya chama chao itakavyokuwa inazidi kuendelea. Na mimi nikwambie tu mtazamaji, wewe endelea kufuatilia MDTV kwa sababu hakuna ambacho tutakiacha.
Sisi tupo kwa ajili ya wote, hatuchagui chama, rangi, kabila, nini, tunazungumza kwa pamoja. Na neno moja la kuaga sasa
Ndio.
na kuwasihi wananchi wa manispaa
Ni wasi wa Tanzania na wananchi popote ambapo nasikia MDTV, kwa sababu najua ni chombo ambacho kinasikika nchi nzima. Tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Wananchi wanapaswa wahakikishe wanaamka, wanahamasishana kwenda kupiga kura. Ni jambo la msingi sana. Moja ya haki ya Mtanzania ni kwenye kipindi hiki cha kumchagua kiongozi ambaye unamtaka. Lakini pia na wananchi wa Isakalilo wasisahau kwenda kumchagua kiongozi ambaye wanamtaka, yeyote wanayemtaka wao, ni jambo la msingi sana.
yeyote ambaye anamtaka, anaweza kaa wewe, anakaa mwingine, au nikawa mimi, au na mimi nitangaze nia hapa.
Au kama mwingine au kama wewe. Ndio. Itakuwa jambo jema.
Bwana mimi nikifikiria zile kukulukakala za uchaguzi za nini huku na kule. Hivi nikuulize swali la kizushi, hujai kwenda, maana wengine waambia bwana kipindi kama hiki waganga wanapata sana pesa yani.
Ndio. Ndio.
Hujai kwenda kujiweka vizuri, unapigwa kinjikitile?
Kwanza katika watu ambao hawaamini kwenye hilo ni mimi hapa.
Yeah.
Ninamwamini sana Mungu. Ya, namwamini sana Mungu. Siamini.
Lakini hayo mambo yanakuwa yapo yapo au?
Hapana, yani mimi siwezi kumwamini mtu, yani mganga mimi nimwamini kwa lipi yani?
Yaani unavyosikia kwa upande mwingine haya yapo.
Ase yapo, kwa kweli yapo sana. Tungepata fursa ya kutaja ningetaja mpaka watu ambao wanaenda huko. Lakini kwa sababu alistahili basi, lakini wapo sana yani.
Watu wengine wanachemshwa kwenye pipa kwa ajili ya nafasi kama hizi.
Kabisa. Ni kweli kabisa, wapo wengi sana yani.
Sisi tunashukuru sana na karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Asante sana. Asante, barikiwa sana.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.